Kwa maandalizi yako kuelekea mchezo wa kesho kati yenu pamoja na Simba kutoka uwanja hapa
Asante. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa tunaendelea vizuri, wachezaji wote wana afya njema na tunajua tunakuja kucheza mchezo wa aina gani. Tunajua tunakuja kucheza na timu ambayo ipo vizuri, kwa sababu tuna mechi mbili hizi, hii ya Simba iliyopita na nyingine tunakuja kucheza na Geita. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu ambazo kidogo zinaumiza kichwa. Kwa hiyo inabidi mwalimu utulie ili waweke vijana vizuri ili waweze kuja kucheza michezo hiyo na kupata pointi. Simba na Yanga hawana ugenini wala hawana nyumbani. Wakija kwako ni nyumbani na ukitaka kwenda kwao ni nyumbani. Ni hilo tu.
Kupoteza michezo mingi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara tangu urejee na kikosi cha Kagera Sugar, lakini pia unazungumziaje performance ya Simba na performance yako wakati kesho mkiwa mnaenda kukutana?
Kikubwa Simba na Yanga hauna jinsi ya kuzielezea performance zao. Ni timu ambazo zinajulikana, ziko vizuri, zina wachezaji, kila siku nasema zina wachezaji nikijumlisha na Azam, zina wachezaji ambao wanatembea na matokeo mfukoni. Juzi tumecheza na Azam, wamepata nafasi mbili tu, hizo hizo wamezifanyaje? Wamezitumia. Sisi tumepata nafasi zaidi ya tano, nafasi zaidi ya tano, clear chance. Ina maana tungekuwa na watu quality ambao kidogo wanaweza, sio kama wachezaji wetu sisi hawawezi kunani, ila kuna watu wapo kwa sababu ya kufanyaje, ya kumaliza game. Sisi tungeshinda zaidi ya goli tano. Kwa hiyo Simba na Yanga na Azam wana watu wao, unaona. Kwa hiyo lazima uwe makini sana unapocheza na hizi timu, lazima uwe makini nazo sana. Kwa hiyo na sisi tunajua tunakuja kucheza na timu za aina gani, tunajua ubora wao, unaona. Kwa hiyo kikubwa ni kesho tu vijana wangu kufuata kile ambacho tumeelekezana, basi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata pointi tatu. Hiyo nane yote ishafutika. Saa hizi ni iko moja tu, kesho tuna game na Simba. Huwezi ukachukua ile michezo nane ukaiingiza kesho, kitu ambacho hakiwezekani. Kesho tunacheza na nani? Na Simba. Katika hiyo michezo minane tulishacheza na Simba. Kwa hiyo kesho tunakutana na timu ambayo hatujawahi kufanyaje? Kukutana nayo. Kwa hiyo ni game tofauti. Kwa hiyo hata game plan inakwenda tofauti. Kwa hiyo unavyopanga plani zako unaweza kwenda kufanikiwa au usifanyaje. Kwa hiyo kikubwa kesho. Hapa tutaongea sana lakini watu wanataka nini? Football wapi? Uwanjani. Tangu najua nimesoma naye toka diploma ikaja lesson C, B mpaka A. Nimesoma naye. Tena hata darasani tuna wabeki bencha kule tunaita, si ndio? Hapa yuko Mgunda kushoto kwangu, kulia yuko Kidau. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye namfahamu vizuri, ni yuko vizuri kwenye uwanjani mpaka wapi? Mpaka darasani. Nafikiri unaelewa vizuri. Namjua vizuri sana. Ni mwalimu mmoja mzuri na tunashukuru anapeleka timu vizuri. Ilikuja hapa alivyopewa Simba ikaanza oh, ana leseni nini? Si unajua mambo ya mitandao. Unaona wanapenda sana kupublisha vitu ambavyo havipo. Lakini sasa mtu ana leseni yake, amesoma, anayo. Unaona? Kwa hiyo kabla na nyie watu wa mitandao, kabla ya kupublisha kitu kwenda ovyo, hebu jifanyaje? Fanya research kwanza. Lakini sivyo nyinyi ndio mtaonekana wa ovyo. Hapa nyewe wote maswali yenu tunazunguka zunguka tu, lakini jibu lake ni hili. Si ndio? Maana tangu nianze kuulizwa maswali ni majibu yake ni yale yale. Ni kwamba kuhusu mchezo wa kesho. Na nimeshauelezea. Unaona? Sisi wenyewe tunajua pressure mchezo wa kesho. Ni mchezo mkubwa, tunajua tunacheza na timu kubwa. Lakini kikubwa nawaomba tu wana Kagera waje. Waje waone burudani na mimi naamini tutapata pointi tatu. Wala hiyo haina tuna shaka nao.